Za ziara yake katika ukanda wa Pwani ikiwa ni siku ya mwisho ya ziara hiyo. Rais William Ruto ameendelea kushinikiza haja ya mshikamano wa viongozi nchini na kuweka kando tofauti za kisiasa ili kufanikisha maendeleo hapa nchini Kenya. Akizungumza wakati wa uzinduzi wa miradi ya maendeleo katika maeneo hayo, kiongozi huyo wa taifa ameahidi kuhakikisha kuwa anaboresha maisha ya wakazi kwa kufanikisha miradi zaidi ya kukuza jamii.
This, so we are training her on this. This is intermediate class where we are starting to teach them the skills.
Vile vile tumekubaliana ya kwamba lazima tupange ajira ya hawa vijana, tupange ajira ya hawa vijana, na lazima tuungane kama viongozi ndio tupange ajira ya hawa vijana, na ndio sababu mimi nimesema naunda serikali ya kuunganisha Wakenya wote. Tumeweka pesa bilioni 5 ya kuunganisha Wakenya wengine zaidi ya 100,000 katika huduma ya stima hapa Pwani. Mimi nataka niwaulize wabunge wafanye kazi na wizara yetu ya Kawi, tuhakikishe ya kwamba sehemu ambazo hazijapata stima tuweze kufikisha stima na huko.
Mheshimiwa Rais, endelea hivyo hivyo kuongea na wananchi, kuongea na vijana ili uweze kupata yale ya kipaumbele. Mheshimiwa Rais, nataka nikuhakikishie kwamba sisi hapa Pwani tunakuunga mkono kwa kuunganisha Kenya.
Na kwingineko, mtazamaji, mbunge wa Manyatta Gitonga Mukunji ametetea uteuzi wa baraza la mawaziri uliofanywa na Rais William Ruto. Akizungumza na waumini wa kanisa la NICA.